Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum kabisa ya ndoa inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na Roho wa Bwana amesema nami kwa habari ya ibada hii, na yeye ndio anayehusika kwa ajili ya kuziponya ndoa na kuamsha vilivyokufa ndani ya wanandoa. Kwa ni ibada itakuambatana na maombi yasiyo ya kawaida. Na Bwana alisema na mimi kitu kimoja alipokuwa akinifundisha kabla ya kuja kusema na wewe wakati huu, ya kwamba ndoa nyingi zipo kwenye visasi, ndoa nyingi zipo kwenye chuki, hatred, ndoa nyingi zipo kwenye majuto. Kwa hiyo ndoa zimekuwa katika hali ya utete, wanasema katika hali tete, kwa sababu kila mmoja anaona kama alikosea, mwingine anaona kama anaweza kafanya marekebisho lakini apate nafasi labda. Mwingine anajuta, anasema labda kama ningekuwa niko hivi, labda kama ningekuwa naenda kanisani kipindi hicho ningempata mtu ambaye anafanana fanana na ibada labda. Yani kila mmoja kuna namna anajiongelesha humo ndani kutokana na situation na hali anayoipitia. Lakini nataka leo nikukumbushe tu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nikukumbushe mambo muhimu sana kwenye ndoa yako. La kwanza nalotaka nikukumbushe ni kwamba ndoa yako mwanzilishi sio wewe, na ndoa inamilikiwa na Mungu, haimilikiwi na wewe. Yaani wewe umepewa tu kwamba ichukue hii uitumie, lakini si yako. Kwa hiyo ndoa hizi ni za Mungu, ni wazo la Mungu, na Mungu mwenyewe aliona ya kwamba ni vyema katika hali ya uumbaji, aliona ya kwamba mwanadamu si vyema akae peke yake, akafanya msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ni wazo la Mungu, si wazo la mwanadamu, ni mpango wa Mungu, si mpango wa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anayetupenda na anayetuwazia mema, kama jambo hilo limetoka kwake, basi ni jema, na yeye anasema ni vyema. Lakini changamoto zinakuja pale ambapo ni Mungu ametupa hizi ndoa zake kwamba ziwe za kwetu tuzitumie, lakini adui ameingilia kati kwa kuondoa misingi ama kwa kuondoa vile vitu ambavyo Mungu aliona kwa ndoa vinafaa. Aliona ya kwamba ipo nufaa katika ndoa. Sasa adui ameingia hapo, ameondoa baadhi ya vitu, ameondoa hiki. Ni kama vile ambavyo mtu umetengeneza gari lako zuri, alafu umelipake hapo kwa nje unaona zuri, lakini kumbe adui ameingia kwenye injini, katoa ya plug hii, kaingia huko chini, kanyofoa hiki, katoa hiki, unajikuta unaliwasha haliwaki. Lakini ni adui, sio gari baya, ni adui ametoa baadhi ya vifaa kwenye lile gari, alafu unajikuta lile gari halifanyi kazi. Sasa usilitupe gari, ni lazima ufikirie mbadala wake, ni kurudisha vile vifaa ambavyo vilikuwa vimeondolewa na hatimaye gari lianze kuondoka. Sasa nataka niende moja kwa moja kwenye nini kinashikilia ndoa. Tumeshaona kabisa ya kwamba ndoa kinachoshikilia ni upendo. Upendo ndio mwanzo wa kila kitu, na yeye Mungu ni pendo, na sisi ni mabibi harusi wa Mungu aliye hai, kwa sababu ule upendo wake kwetu sisi ni wa ajabu. Ni upendo ambao hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaachilia upendo kama yeye alivyomtoa mwanae wa pekee, ili kila aaminie asipotee, hatimaye awe na uzima wa milele. Lakini unaona mwanzo hapa anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo upendo ni kitu kinachotoka kwa Mungu, hakiwezi kutengenezwa tu, na hata kama utakichochea lazima pando lake liwe limetoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndio upendo. God is love, yeye ndio upendo. Kwa hiyo ndoa pasipo upendo haipo, haipo. Na ukitaka kuangalia vitu vyote vinavyoendelea kwenye ndoa saizi, jumla yake ni kukosa upendo, ni kukosa upendo. Maandiko yanasema hivi, nataka nikukumbushe tu kupitia maandiko. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 8. Maandiko yanasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendo husitiri wingi wa dhambi. Sasa angalia, watu wengi tuna madhambi ya wenza wetu. Yaani kwa nini hiki?
Unajua kwa nini hiki na kwa nini tuna madhambi mengi, tunawahesabia wenza wetu dhambi kwa sababu gani? Kwa sababu upendo umeondoka. Kwa sababu upendo ukiwepo, sifa ya upendo wenyewe unasitiri wingi wa dhambi. Kwa sababu kama kuna upendo, huwezi ona ubaya wa mme wako, huwezi ona ubaya wa mke wako. Utamwangalia kwa upendo, utaanza kumwombea. Mimi nakutana na watu wanaopitia changamoto lakini bado wana upendo. Unakuta anakupigia simu anakuambia, mchungaji, ninaomba tumuombee mme wangu, ninamuonea huruma vile ambavyo roho ya uasherati na msukuma, amekuwa hatulii, amekuwa anahangaika huku na huku. Mungu, mtumishi, naomba tuombe pamoja, ninaomba Mungu amsaidie mume wangu. Angalia huyu ana upendo, lakini vitu vinavyoendelea vinamuumiza kwa ajili ya ule upendo kwa mme wake, kwamba mme wake anapelekeshwa na hiyo dhambi, lakini vinamuumiza. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa hiyo unakuta kuna hali fulani hivi ya upendo, lakini kuna mtu mwingine hana upendo. Yeye ndani yake kuna visasi, kuna chuki, ndio vimekaa. Yani huyu wewe subiria tu, ananitesa hivi labda kwa sababu sina hela, ananitesa hivi labda kwa sababu yeye anajiona na kazi, ananitesa yani ndio chuki, majuto, hali ya manunguniko, visasi. Na ndoa nyingi zinabebwa na visasi. Sasa nilikuwa namhudumia binti yangu mmoja akiroho, akaja akaniambia, baba, naomba nionane na wewe. Nikaambia okay, karibu. Akaja akaanza kunielezea changamoto ya ndoa yake. Halafu sasa amejisahau, sasa anayaachilia ya moyoni, kwa sababu ameona hapo ndio mahali pa kumwaga. Kwa ameamua kumwaga yote. Lakini yote katika yote, nilikuwa namwangalia reaction zake juu ya matatizo anayoyapitia, nikagundua kwamba visasi ndio vimetawala. Akawa ananiambia, yani baba, ninamuomba Mungu, haya ndio maombi yangu, Mungu amvunje miguu yake yote, halafu likae hapo. Baba, nitaliangalia kwa dharau. Anamwongelea mme wake hapo. Nitaliangalia kwa dharau kipindi alijiwezi hata kunyanyuka, miguu yote haipo, nitalizunguka, sasa anaigiza vile atakavyofanya. Na mimi sasa nimedua, nabaki namwangalia, yuko serious kabisa. Yaani kwa vile vitu ambavyo mume wake anamfanyia, ndani yake amechukia, anawaza siku moja gari limpitie ama ajali yoyote mpitie, miguu ivunjike, hataki afe. Anasema nataka asife huyu mtu, miguu ivunjike, likae hapo. Anasema likae hapo. Sasa unakuja kuangalia kwamba huyu mtu kuna shida. Kuna shida kwa sababu sasa mimi kama mchungaji ninaomba nini sasa hapo? Kwa sababu siwezi omba mtu avunjike miguu, siwezi omba ubaya umtokee mtu, kwa sababu Mungu ni pendo. Kwa hiyo ninajua kinachokosekana kwa huyu ni upendo, na kilichokosekana kwa mme wake mpaka akawa anafanya vyote hivyo ni upendo. Kwa hiyo upendo mara zote una sifa. Upendo una sifa zake ambazo Mungu ameziainisha kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Nitasoma pale hadi mstari ule kama wa 8 ama wa 9. Maandiko yanasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Upendo huvumilia. Angalia, hizo ndio sifa za upendo. Sasa hapo, upendo huvumilia, huhifadhi. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu. Umeona hapo? Hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwamo maarifa yatabatilika.
Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Tutaendelea hapo sasa. Lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu inabatilika. Sasa utaendelea kusoma, lakini nilikuwa nataka kuangalia hizi sifa za upendo. Upendo una sifa. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye ndoa, ukiona hivi vitu nilivyovisoma hapa havipo ndani yako, ujue hata kama mme wako ana matatizo, ujue tatizo pia kwako lipo, kwamba upendo haupo. Sasa mtu mmoja atajiuliza, mchungaji, mimi nampenda, sasa yeye hanipendi, ananionyesha hivi vitu, niendelee kukalia navyo tu? Ndio maana leo tumefanya hii ibada. Leo ni ibada maalum kabisa ya kumwomba Mungu arejeshe upendo kwenye ndoa za watu. Sasa mtu anajiuliza, kwa nini mume wangu huyu yeye haelewi, huyu anapenda wanawake, arejeshaje upendo? Upendo ukiwepo ndani ya mume wako, hataona hatapata amani ya kufanya uharibifu, hata kama usiwepo, hata ukawepo, ile hali ya kupenda. Hivi ushawahi kukutana na mtu aliyependa? Ya wewe na wewe, yamkini na wewe wakati wa uchumba ulishawahi penda na kupendwa. Uliwahi mfikiria mtu mwingine yoyote? Ulikuwa unamuwaza mchumba wako tu, unamuwaza mume wako tu. Pale upendo ulipoondoka, ndio kila mmoja anaanza kuwaza mibadala, anaanza kuangalia upande wa pili, anaanza kuangalia kule. Ni kwa sababu ya kukosa upendo. Ukiwa na upendo hauwezi ukawa na kisasi, huwezi ukawa na manunguniko, huwezi ukawa na uchungu na mtu wako, aidha kama ni mme wako ama mke wako, kwa sababu upendo unasitiri wingi wa dhambi. Badala ya kumuonea uchungu unaanza kumuonea huruma. Badala ya kutaka afanye adhurike unaanza kumuombea. Kwa kuna watu wengine mpaka hivi ninavyoongea, sajabu hata wewe unaweza ukawa ni mmojawapo, wanatamani wenza wao wapate shida kwa ajili ya kupata, kwa ajili ya kulipiza kisasi juu ya wale juu ya yale waliowafanyia. Anatamani huyu mwenza wangu apitie changamoto fulani, alafu arudi kusubmit, arudi kupiga magoti kwangu, alafu nimuonyeshe na nimkumbushe alichokuwa kikifanya. Sasa hiyo sio upendo pia. Na mawazo kama hayo, Mungu hayupo katikati ya hayo mawazo, bali mawazo ya upendo, kwa sababu yeye mwenyewe Mungu ni upendo, na alizalisha hiki kitu ndoa kiwe ni ishara ya upendo. Ndani yake kuwe kuna upendo. Upendo ukipungua ndio mambo yote unayaona. Kwa hiyo ukiona mtu hasamehe, aidha ni wewe ama mwenza wako hapendi kusamehe, ujue ana upungufu wa upendo. Ukiona mwenza wako ni wa visasi, ama hata wewe mwenyewe ni mtu wa visasi, kwamba ngoja nifanye hiki mpaka yeye mwenyewe aone ya kwamba alichokifanya ni kibaya, ujue ndani yako kuna upungufu wa upendo. Hakuna upendo. Na mahali popote ambapo hapana upendo, Mungu hayupo, hata kama una haki. Kuna namna ambapo unaweza ukawa umetendewa vibaya, hata ukisimulia kwa watu, watu wanasema kweli huyu mtu ameonewa, lakini kama ndani yake hakuna upendo, Mungu hayupo. Kuna vitu vingi sana ambavyo lazima mtu uelewe. Hata kama una haki, ukiwa navyo hivyo vitu, Mungu anaondoka. Ukiwa na chuki juu ya mwenza wako, Mungu anaondoka. Ukiwa na visasi juu ya mwenza wako, Mungu anaondoka. Ukiwa na hasira juu ya mwenza wako, Mungu anaondoka. Hata kama wewe una haki, ni ukweli kafanya uharibifu, lakini ukiwa na vitu hivyo, Mungu anaondoka. Juzi nilikuwa nampa maelekezo binti yangu moja, mtoto wangu wa kiroho, nikawa namwambia, sikia, cha kwanza nataka ufanye mambo matatu. Kuna vitu vibaya sana amefanyiwa na mume wake. Alafu nikamwambia cha kwanza, umeona amerejea kidogo? Yes. Nikamwambia cha kwanza, ingia kwenye shukrani, mshukuru Mungu kwa yeye kurejea. Alafu namba mbili, hebu samehe. Samehe. Alafu tangaza msamaha kwake. Alafu baada ya hapo ndio tuendelee na mambo mengine. Yani vyote hivi hasa anajiuliza huyu mtu, yani, nadhani ndani ya moyo wake anauliza, huyu mchungaji hivi anaelewa? Huyu mtu mimi ndio amenitendea makosa, halafu mimi nirudi nianze cha kwanza kumshukuru Mungu. Okay, naweza nikamshukuru yes, lakini niende nikamsamehe. Na wakati yeye ndo aliyenitendea kosa, yeye ndo aliyenifanyia ubaya, tena yeye ndo aliyeniambia maneno mabaya ya kuniumiza, niende nikamsamehe? Mchungaji anakuwa kama vile hainielewi. Lakini kumbe lengo ilikuwa sio kwenda kujibembeleza ama kufanya chochote kwa mwenza wake. No, lengo ilikuwa ni kumleta Mungu kwenye scenario, kumleta Mungu kwenye tukio, ili Mungu aendelee kumtengeneza mwenza wake. Ni lazima kwanza kwenye hiyo tengenezo upendo uwepo. Rejesha upendo, uwepo upendo kwanza. Alafu baada ya upendo ukiwepo, hata kama amekuumiza kiasi gani, samehe.
Lakini sasa utaulizaje? Sasa nitasamehe vipi? Nitasamehe vipi? Hauwezi kusamehe kabla ya upendo kurudi. Upendo ukisharudi utasamehe. Upendo ukisharudi visasi vitaondoka. Upendo ukisharudi hautamwazia mabaya hata kama amefanya mabaya kwako. Manake upendo una sifa ya kusitiri wingi wa dhambi. Halafu upendo una sifa ya kufadhili. Upendo una sifa ya kuvumilia. Upendo haukosi adabu. Upendo hauangalii mabaya. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu ubaya ndani ya mtu kwa uchungu, kwa sababu watu wengi kinachowatesa ni uchungu. Ndani ana mzigo, anasema yani huyu hivi kweli kanifanyia hivi hivi, anajua kweli nilivyomvumilia kipindi fulani, kumbuka alivyokuwa hana kazi, kumbuka nilivyombeba. Huo ni uchungu. Sasa mahali penye uchungu, hata kama unayoyaongea kibinadamu yana make sense, lakini katika ulimwengu wa roho, imradi pana uchungu, Mungu anaondoka. Kwa hiyo ni vyema kuzijua siri za ufalme, ili kama unaamua kutatua tatizo kwa njia ya Mungu, ujue unamletaje Mungu kwenye hilo tatizo. Kwamba ni lazima uwepo upendo katika kila jambo. Maana yeye Mungu ni upendo, anavutika na upendo zaidi kuliko visasi, anavutika na upendo zaidi kuliko chuki, anavutika na upendo zaidi kuliko kumwombea mabaya. Usidhani ya kwamba Mungu anaweza akamrejesha kwa ubaya kutoka kwako. Hapana. Yeye Mungu atamrejesha mume wako ama mke wako kwa ubaya, lakini anachokitaka kwako ni upendo. Alafu yeye ndio afanye ubaya, kwa sababu yeye ndio Mungu anayejua amrejeshaje mtu. Lakini kama ndani yako unaomba ubaya, Mungu hawezi kuruhusu ubaya, kwa sababu yeye ndo anayetoa kisasi. Maandiko anasema ipisheni ghadhabu ya Mungu, kwa maana kisasi ni cha Bwana. Mungu yeye ndo anayejua atoe kisasi gani, kwa sababu kisasi kilicho sahihi ni kile cha Bwana, sio cha kwetu. Hakuna kisasi chetu kilichopewa baraka na Mungu. Hakuna kisasi chetu kilichotoka kwa Mungu. Mungu hakuweka kisasi kwetu na wala hakuruhusu kisasi kwetu. Kisasi alisema hii ni mali yangu, ilibaki kuwa mali ya Mungu. Ndio maana anasema kisasi ni cha Bwana, si chetu. Sisi kazi yetu samehe. Unavyosamehe unampalia makaa ya moto yule mtu, kichwani mwake makaa ya moto anapaliwa. Lakini kazi yako ni kusamehe. Leo tutakuwa tuna prayer point zifuatazo kwa ajili ya muda wetu. Tutaendelea kuwa na maombi ya namna hii, lakini kwa muda wetu tutakuwa na prayer point zifuatazo. Namba 1, Mungu aachilie upendo ndani yetu. Si kitu cha kawaida, na wala huwezi ukapenda mahali ambapo umeteswa kibinadamu, mahali ambapo umefanyiwa wanasema dhihaka. Dhihaka haiwezi kazalisha upendo kibinadamu, lakini tunahitaji Mungu ainstall yeye mwenyewe aweke upendo ndani yetu kwa namna ya kwake yeye, si kwa mazingira. Mazingira hayawezi kufanikisha, bali kwa namna yake Mungu aweke upendo. Kwa hiyo tutaenda kumwomba sana Mungu aachilie upendo, halafu utaona kile kitu Mungu anaenda kufanya. Sasa upendo huo ni kwako na upendo kwa mwenza wako. Leo utasimama kwa ajili yako, lakini utasimama kwa ajili ya mwenza wako. Na ukiona upendo umerejea aidha kwako ama kwa mwenza wako, mabadiliko utakayoyaona hautaweza kuyapima kwa akili za kibinadamu. Lakini leo tunapoenda kuomba kwa swala la upendo, utaona jinsi chuki itakapoondoka, utaona jinsi mzigo utakuwa kama umeutua mzigo fulani ndani yako, utaona kama kuna jambo fulani hivi Mungu ameliweka ndani yako, kwa sababu upendo umeingia katikati ya uharibifu. Sasa nataka twende tukamwombe Mungu sasa hivi. Nataka niende nikaombe, na tunaenda kusimama wote kwa pamoja. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru Mfalme, kwa maana umesema nasi kwa habari ya upendo, na tunajua upendo shina lake latoka kwako. Na Mungu aliye hai, asante kwa maana mtoto wako huyu amepoteza taste of love kwa ajili ya kukosa upendo ule kutoka kwa mwenza wake, na yeye testi ya upendo imeondoka. Mungu aliye hai, ninaomba upendo urejee ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Bwana Yesu, ingilia kati mahusiano haya ya ndoa, mahusiano haya ya uchumba. Mungu aliye hai, rejesha upendo uliopotea ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba neema yako Bwana ikaachilie upendo mpya ndani ya maisha haya, maana mtoto wako huyu peke yake hawezi, anahitaji msaada kutoka kwako. Mungu aliye hai, maana upendo ni wako, upendo watoka kwako, chanzo cha upendo ni wewe Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana ukaachilie upendo ndani ya maisha haya, Ukarejeshe ndoa, ukarejeshe hamu ya ndoa, ukarejeshe ile test of love kwa ajili ya ule upendo uliopotea unaoenda kurejea asubuhi ya leo. Mungu uliye hai, ninaomba neema yako ya urejesho wa upendo uliopotea, ya urejesho wa upendo ambao kupitia kuondoka upendo visasi vimezaliwa, kupitia kuondoka upendo chuki zimezaliwa, kupitia kuondoka kwa upendo tayari mabaya yanaanza kuhesabika. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninaomba urejesho wako e Bwana katika ndoa hii. Rejesha upendo Mungu uliye hai, rejesha pande zote, rejesha kwa mtoto wako huyu, rejesha na kwa mwenza wake, kwa jina la Yesu Kristo, ili wasihesabiliane mabaya, ili wasitendeane mabaya, ili wasifanyiane hiana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, asante kwa neema yako, kwa maana yale mafuta uliyoyachilia mahali hapa yanaenda kurejesha upendo sasa hivi. Pokea nguvu ya upendo kwa jina la Yesu. Pokea upendo kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu. Ninaamuru katika jina la Yesu, pokea upendo sasa kutoka kwa Mungu aliye hai. Pokea pendo kwa jina la Yesu. Mume wako pia, mke wako pia, naye natamka kwa jina la Yesu, mahali alipo wingu likashuke, upepo ukavume, upendo ukamvae, akarejesha upendo ule, upendo wa awali na kuzidi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu upendo unaondoa chuki, katika jina la Yesu upendo unaondoa visasi. Ninaita nguvu ya upendo kurejea. Upendo hauhesabu mabaya, upendo haujihesabii haki. Kwa jina la Yesu ninaomba rehema na neema Bwana dhidi ya maisha haya, ninaomba rehema na neema Bwana dhidi ya ndoa hii, kwa jina la Yesu. Rejesho, ninatamka kurejeshewa vilivyoibiwa ndani ya maisha haya. Ninaomba Bwana, rejesha upendo ulio yote katika yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa maana we Mungu ni mwaminifu sana. Unarejesha upendo uliokufa, unarejesha upendo ulioibiwa na adui, unarejesha upendo uliopotea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, zile faraka zinaenda kufutika kwa ajili ya ule upendo ambao Mungu unaenda kurejesha wakati huu ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen, amen, amen. Utaona jinsi ambavyo Mungu anakutendea. Nataka ushike sadaka yako, na hii sadaka ni kwa ajili ya upendo, urejesho wa upendo ndani yako, urejesho wa upendo kwa mume wako. Hili jambo ni linaeleweka, lakini si jepesi kwa mtu mwenye majeraha mengi. Anaweza akaona kama mchungaji anaongea kitu asichokijua, haelewi ninapitia nini. Kwa hiyo sio kitu kidogo kwamba upendo urejee katikati ya uharibifu ambao umefanyika kwa muda mrefu. Upendo urejee mahali ambapo palikuwa na mateso. Upendo unarejeaje hapo? Unaanzia wapi? Lakini nakuhakikishia utaanzia kwa mwanzilishi wa upendo ambaye ndio Mungu mwenyewe, na utakufikia tu. Nataka ushike sadaka yako iliyo njema kwa ajili ya upendo ndani yako, ama kwa ajili ya upendo kwa mwenza wako. Unapoishika ile sadaka, ile sadaka itaenda kupiga kelele, na jambo lisilowezekana litaenda kuwezekana, na utaona upendo umerejea kwako na upendo umerejea kwa mwenza wako. Mungu wangu akubariki sana. Utakapoenda kuachilia sadaka yako, utaachilia kwenye ile namba ya lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Utaachilia hapo, au unaweza ukaachilia kwenye namba zile nyingine ambazo ni 07 13 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Na mara baada ya kuachilia sadaka yako, utakuja inbox ili uniambie ya kwamba hiyo sadaka ungetamani irejeshe upendo kwa nani, aidha ni kwako ama kwa mwenza wako ama pande zote. Kwa hiyo utaniandikia majina yako kamili na utaandika jina la mwenza wako kamili ambalo unaiachilia ile sadaka, unaidedicate, unaituma ile sadaka iachilie upendo kwa hao. Kwa hiyo kama ni jina lako ama ni jina la mwenza wako utaliandika, ama ni majina yako yote ya nyinyi wote wawili utaandika, halafu mimi nitatamka neno, nitaomba kwa ajili yenu, nitawatamka kwa kinywa cha kinabii, nitatamka, halafu Jinsi Mungu atakavyoenda kukurejeshea upendo ama kumrejeshea mwenza wako upendo. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.